Kwanza niseme tu ninachukua fursa hii kushukuru taasisi ya MISA Tanzania ambayo ni taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika tawi la Tanzania kwa kuandaa kongamano hili ambalo litajadili kuhusu suala la uhuru wa habari hapa nchini, uhuru wa kujieleza, namna maendeleo katika eneo hilo yanavyotokea katika nchi yetu. Na katika jambo hilo, kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba hivi sasa nchi yetu ina mafanikio makubwa. Katika taarifa ya dunia inayohusu namna nchi zinavyofanikiwa katika eneo la uhuru wa vyombo vya habari, Tanzania imetoka nafasi ya 143 iliyokuwa mwaka jana, imekuja nafasi ya 97, ikiwa imeruka nafasi ya 46, kitu ambacho si cha kawaida. Nchi huwa zinaruka nafasi 3, 4, 2, lakini si kuruka kwa nafasi nyingi kiasi hicho. Na hii ni matokeo ya namna serikali yetu inavyojali uhuru wa habari. Tanzania kwa kushika nafasi hiyo ndio imekuwa nchi ya juu zaidi kwa nchi za Mashariki, Kati mwa Afrika. Lakini pia taasisi nyingine, hiyo ripoti hiyo imetolewa na taasisi inaitwa Waandishi wa Habari Wasiokuwa na Mipaka. Sasa kuna taasisi ya Afrobarometer, nao pia walifanya katika muda wa miaka miwili, wamejaribu kuangalia wananchi au watu wanavyojisikia kwamba wana uhuru wa habari. Na katika nchi 39 za bara la Afrika ambazo wamefanya utafiti, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza katika hizo nchi 39 za Afrika. Kwa hiyo haya si maendeleo ambayo yangetokea tu bila serikali kuonyesha juhudi, kuonyesha nia ya kisiasa ya kujenga nchi inayoheshimu uhuru wa watu kutoa taarifa, kupokea taarifa na vyombo vya habari kufanya kazi zake. Na mambo ambayo yanathibitisha kwamba serikali imekuwa ikifanya jambo hilo kwa umakini ni namna ambavyo serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza ilivyochukua hatua ya kuyafungulia magazeti manne yalikuwa yamefungiwa mwaka 2021 yakafunguliwa, lakini serikali pia ikashusha gharama za vyombo vya habari vya mitandaoni vinavyojiandikisha, ikaruhusu vyombo vya habari vya kawaida, yani vinavyotoa machapisho ya magazeti pia kuingia katika mitandao bila kizuizi chochote, bila kusumbuliwa na gharama yoyote, bila kulazimika kufanya usajili mwingine wowote. Imeruhusu vyombo vya habari sasa hivi, redio, televisheni, vyombo vya mitandaoni na magazeti tulivyonavyo katika nchi yetu vinazidi 700, na ni ongezeko ambalo limetokea kwa kasi katika siku za karibuni. Serikali pia imefanya mwaka jana kulikuwa na marekebisho ya sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 mwezi Juni mwaka jana imefanyiwa marekebisho ili kuboresha uhuru wa vyombo vya habari. Moja ya jambo lililoondolewa katika sheria ile ya awali ilikuwa pale mwandishi wa habari anapokabiliwa na mashtaka ya kuandika vibaya dhidi ya taasisi au mtu, yani kashfa, ilikuwa inachukuliwa ni kosa la jinai, kitu ambacho kikawaida si hivyo, kwa sababu hilo ni kosa la madai, ni kesi ya madai. Kwa hiyo Rais ameongoza sekta hii kuhakikisha inarekebisha jambo hilo. Lakini itakumbukwa pia tuna sera ya habari na utangazaji ya toka mwaka 2003, na hali kadhalika nayo pia inafanyiwa mapitio. Mwaka huu tutakamilisha na tutakuwa na sera nyingine inayosimamia sekta ya habari na utangazaji. Mchakato unaoendelea sasa ni kufanyia tathmini ya mafanikio, changamoto na kutoa mapendekezo kuhusu sera mpya iwe namna gani. Serikali ina wajibu wa kuhakikisha watu wake wanalindwa, na ndio maana kuna sheria, kuna kanuni na tutaendelea kuboresha. Sasa tumeanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, na sasa tuna kazi ya akili mnemba inakuja duniani. Kwa hiyo tayari serikali inafanyia mchakato tuje tuwe na sera, tuwe na sheria. Yote hiyo ni katika kujaribu kuhakikisha si tu tunapiga hatua kimaendeleo, lakini pia kunakuwa na uwajibikaji.
Naitwa Elizabeth Riziki, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya wanahabari kusini mwa Afrika tawi la Tanzania. Leo hii tuko hapa kufanya tafakuri ya uchechemuzi wa uhuru wa kujieleza wa kitaifa kwa mara ya pili. Mwaka jana ndio tulipoanza, lakini kwa mwaka huu tumelenga zaidi kuangalia uchechemuzi wa uhuru wa kujieleza hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ni namna gani asasi za kiraia na waandishi wa habari wanaweza wakashirikiana kuhakikisha kwamba elimu ya uraia, elimu ya ushiriki na kuchukua majukumu mbalimbali, kupiga kura, kugombea nafasi tofauti bila kutenga kundi lolote. Na sisi kama wa taasisi ya wanahabari Kusini mwa Afrika, milengo yetu ni kufanya uchechemuzi kwenye uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa taarifa na kupokea taarifa. Tunatambua kabisa kuna mchango mkubwa umefanywa na wengi katika sekta hii, na hasa kwa namna ya pekee tunatambua mchango aliofanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha uongozi. Ni kipindi kifupi sana, lakini kwa taarifa zilizopo kupitia hawa Reporters Across Borders imeonyesha Tanzania imepiga hatua kutoka kwenye 143 kwenda namba 97, ambayo inatuweka Tanzania kuwa ni kinara Afrika Mashariki kwenye uhuru wa habari.
Kwa majina naitwa Rachel Chagonja, ni mwakilishi kutoka Baraza la Taifa, mashirika yasiyo ya kiserikali. Maoni yangu kuhusiana na forum ya leo zaidi katika kuhamasisha freedom of expression kwa kupitia vyombo vya habari, lakini pia na nafasi ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kikubwa ni kuangalia namna gani tunaweza tukaendelea kuhamasisha demokrasia kwa kupitia uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile kwa ajili ya kuchagiza masuala ya maendeleo hasa katika majadiliano ambayo yanafanyika leo. Tunaelekea katika uchaguzi. Asasi za kiraia kupitia vyombo vya habari zina mchango mkubwa sana. Lakini kama ambavyo tayari nimeshaongea katika speech yangu asubuhi, mbali tunaongelea uhuru wa vyombo vya habari, lakini pia kuna changamoto ambazo zinajitokeza sasa hivi ambazo zinaweza kuendelea kuwa kikwazo katika kuhamasisha ama kukuza nafasi ya vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Kama ambavyo pia mgeni rasmi ameongea swala la usalama. Mbali na kwamba tuna uhuru wa kujieleza, lakini ni mikakati gani ya pamoja tunaweza tukawekeana katika kujihakikisha kwamba freedom of expression haikinzani na mifumo, maadili na system ambazo nchi imejiwekea katika kulinda usalama wa nchi, kwa sababu tunasema kuna nguvu katika taarifa, na sisi kama wadau kwenye media tuna nafasi gani katika kuchangia kwamba usalama wa nchi hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi unalindwa kutokana na misingi na mifumo ambayo nchi imejiwekea hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi ambao unaendelea. Kwa sisi kama NGOs na wawakilishi wa NGOs tunaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali wajitokeze kusupport asasi ambazo ziko kwenye media, lakini vile vile kuendelea kusupport kujengeana uwezo, kufanya tafiti mbadala ili tuweze kushawishi mazingira bora ya ufanyaji kazi wa wadau katika sekta ya media.